Na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, wastahili.
Wastahili sifa za moyo
Oh, heshima, sifa, utukufu ni vyako Jehova.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Oh, na kuabudu
na kuabudu,
peke yako Baba,
e Mungu wangu,
na kuabudu.
na kuabudu, e Yesu,
Oh, wastahili.
wastahili sifa za moyo
Haleluya, sifa zako zivume.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Baba, na kuabudu.
na kuabudu,
Oh, oh.
e Mungu wangu,
Na kuabudu.
na kuabudu,
Oh, oh.
e Yesu.
Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, uabudiwe.
Wastahili sifa za moyo wangu
Oh, niko hai nikusifu.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Oh, na kuabudu
na kuabudu,
peke yako Yesu,
e Mungu wangu,
na kuabudu Baba.
na kuabudu, e Yesu,
Oh, wastahili.
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Oh, oh, peke yako. Wastahili Baba, Baba, oh Yesu,
na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu,
hakuna kama wewe. Oh, oh, oh.
e Yesu.
Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana mahali popote ambapo umepata nafasi hii na wakati huu wa kuungana pamoja hapa madhabahuni kwenye ibada hii takatifu kabisa, na ni ibada ambayo ina makusudi ya kutengeneza, lakini nimekuwa nikisema sana kwamba pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunatengeneza lakini tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Maana yake ni kwamba vyovyote ambavyo tunakuwa tunavifanya hapa madhabahuni, maelekezo ambayo tunakuwa tunayapata hapa madhabahuni, kanuni ambazo tunakuwa tunajifunza hapa madhabahuni, taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaachiliwa hapa madhabahuni, ama maelekezo ama chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika point hapa madhabahuni, kinakuwa kina lengo kubwa la kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, kwa sababu yatupasa tufanye mambo yote. Neno la Mungu nalipenda, linasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Manake yatupasa tufanye mambo yote, lakini yakiwa na lengo ama yakiwa na makusudi ya kuweka ukaribu wetu pamoja na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako hakikisha haujihusishi na jambo lolote ambalo linamuweka Mungu mbali, linamseparate ama linamtenganisha Mungu na wewe. Usijihusishe na hilo jambo. Ni nakupa kama onyo, na Mungu akusaidie uweze kulielewa. Chochote kile, yani kama kinakuja kuharibu, when it comes to destroy your relationship with your God, please don't allow it. Yani usitengeneze mazingira ya kuruhusu hilo jambo. Usitengeneze mazingira ya kuruhusu hicho kitu kinachokuja kukutenganisha na Mungu. Alichokifanya nyoka kwenye bustani ya Eden, ilikuwa ni kuwatenganisha wanadamu wa kwanza pamoja na Mungu wao, na ndo kitu ambacho kilifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui alifanikiwa hapo, na baada ya hapo ndo unaona. Kwa hiyo hata kinachozaliwa baada ya matengano kati yetu sisi na Mungu huwa ni kama maisha ya laana, huwa ni kama maisha ya uharibifu. Wewe ni shahidi kilichotokea baada ya hawa wanadamu wa kwanza kula tunda ama kumsikiliza adui, kumsikiliza yule nyoka, kilichotokea ndo unaona laana kama zikaanza tu kutokea kwenye maisha yao, maswala ya kuanza kula kwa jasho, maswala sio ya kuanza kuzaa kwa uchungu, na uhakika ni vitu ambavyo havikuwepo kabisa, kwa sababu havikutajwa kabla ya hawa watu kumsikiliza nyoka. Lakini kama vilikuja kutajwa baada ya hawa watu kumsikiliza nyoka, manake ni kwamba hivi vitu ama hizi shida na hizi changamoto hazikuwepo kabla, hazikuumbwa kwa ajili ya wanadamu, hazikutengenezwa ama hazikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Lakini baada ya anguko ndo tunaona haya matamko ya kwamba sasa utakula kwa jasho, ya kwamba sasa utazaa kwa uchungu, sasa utafanya hivi hivi. Changamoto zikawa nyingi, zikawa nyingi, utalima kondeni, wakati mwingine ardhi haitakupatia sahihi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, mengi sana, mengi sana. Hata baada ya hapo tunaona uzao wao wa kwanza, tunaona vile ambavyo mmoja akamuua mwenzake na nini. Sasa hizo shida zote zimetokea baada tu ya anguko. Na ndio maana najitahidi kukusisitiza haya mambo sio kwamba yaliisha zamani. Hata leo hii, Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Hata leo hii mpendwa, utakapomwasi Mungu, utakapojitenga na Mungu, utakapoamua kukaa mbali na Mungu, utakaporuhusu vitu vingine viingilie kati uhusiano wako na Mungu, ama viharibu ukaribu wako, ama naweza nikasema uhusiano wako na Mungu, hapo ndo unaruhusu matatizo kwenye maisha yako. Hapo ndo unamruhusu adui aingilie kati maisha yako. Hapo ndo unafungua mlango wa shetani kutawala maisha yako na kuyatesa maisha yako. Kwa hiyo jiangalie sana. Jiangalie sana. Neno la Mungu linasema angalieni jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima. Angalieni jinsi mnavyoenenda. Make sure unajitazama mwenyewe hatua zako. Make sure unachunguza mwenyewe vitu ambavyo unaviruhusu katikati ya safari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana vitu ni vingi na vinatamani kuingilia kati safari ya maisha yako. Mambo ni mengi sana, mabadiliko ya mazingira, mambo ni mengi sana yanatamani kupenya, kupenya. Mengine yanakuja kwa njia ya mahusiano, yanatamani kupenya kuingilia kati safari ya maisha yako. Mambo ni mengi sana. Mengine ni kazi, marafiki, biashara, vitu vingi sana. Kwa hiyo ni lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Na ndio maana tunakumbushwa tuangalie jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyoishi. Maana maisha yetu sisi na mienendo yetu ni ya kiroho. Ni ya kiroho. Kitabu cha Warumi kinatueleza hivyo, ya kwamba ni lazima tuenende hivyo. Maana tusipoenenda kiroho, maanake sasa sisi ni wa mwilini, sisi ni wa duniani. Lakini kama sisi ni wa rohoni, lazima tuongozwe na Baba aliye rohoni. Maanake maisha yetu yanakuwa yanatazamwa kiroho, yanakuwa yanaenenda kiroho, yanakuwa yanasimamiwa kiroho, yanakuwa yanaongozwa kiroho. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maelekezo ya mapema sana. Nimepewa nikuelekeze. Nimeelekezwa mapema sana ambayo nimewiwa niyaeleze kwako mapema katika ibada hii takatifu, ili Mungu aweze kutusaidia. Kwa sababu wakati mwingine huenda tumekuwa tukichukulia hivi vitu kawaida, hoping kwamba tutatubu, hoping tukiwa na matumaini kwamba tutaomba msamaha kwa Mungu. Na Mungu, si Biblia inasema atatusamehe? Si inasema 7 mara 70, mwenye haki akianguka si ataamka atasamehewa? Kwa sababu hivyo, kwa hiyo haya maandiko ni kama yanakubeba kwamba msamaha upo, utasamehewa. Ni kweli utasamehewa, wala sipingani na hilo. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. He will forgive you. Atakusamehe kabisa dhambi zako. Atakusamehe kabisa maovu yako. Atakusamehe kabisa makosa yako.
Kwa sababu ndo kitu ambacho ameamua kukifanya duniani kwa ajili yetu, kutusamehe maovu yetu. Ndo kitu ambacho ameamua kukifanya. Kwa hiyo he will forgive you kabisa, atakusamehe na kukufutia makosa yako. The problem is you have to face the consequences. You have to face it. Changamoto ambazo umezivuna mwenyewe ama umezipanda mwenyewe ni lazima uziface. Bwana Yesu asifiwe. Utasamehewa, lakini tayari ulishaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo unajikuta umeyapata. Ulishaishi maisha ya dhambi, umeshakuwa na tabia za kuzini. Ni kweli Mungu amekusamea tabia ya kuzini, lakini kuna malaana umeyapata kwa wanaume, kwa wanawake ambao umeshirikiana nao. Kwa sababu tatizo sio tu kuzini. Tatizo ni ile transfer ambayo inafanyika wakati mnazini, wakati unafanya hili tendo la aibu. Kwa sababu Biblia, kati ya dhambi zote, Biblia imejaribu kuelezea swala la uzinzi ya kwamba mtu anafanya kwenye mwili wake mwenyewe. Manake kama kuna maroho ambayo yamekuwa yakiambatana na familia ya huyo mtu ambaye unashirikiana naye hili jambo, manake hayo maroho yote yanahama, yanaingia kwako. Umeshiriki na watu wangapi? Umeshiriki na watu wangapi? Leo hii akili za wanawake wengi sana ama akili za wanaume wengi sana ambao wanashiriki hivi vitu pasipo utaratibu wa kimungu, wanashiriki hivi vitu, akili zao zinabadilikaga. Sometimes they become like crazy. Wakati mwingine wanakuwa ni watu ambao wanakuja kuanza kuchukua maamuzi ya ajabu. Wengi wanaamuaga kujiua, wengi wanaamua kubadilisha maisha yao, wanajikuta wanaingia katika mifumo ya ajabu sana ya maisha yao, lakini sio wao na sio akili zao. Ila baada ya kuwa na utaratibu wa kushiriki haya mambo ya ajabu, unajikuta kuna maroho na matabia ya ajabu ambayo hakuwa nayo awali, lakini yalisafirishwa kwa njia hili tendo. Hasa umeshiriki na watu wengi. Wa kwanza akasafirisha maroho yao, wa pili akasafirisha maroho ya kifamilia, wa tatu akasafirisha maroho. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu ambaye una carry, mtu ambaye unabeba maroho mbalimbali, unabeba, unategemea utakuwa mwanadamu wa kawaida, unategemea utakuwa mtu wa kawaida, unategemea utakuwa mwananchi wa kawaida. Ndio maana unajikuta leo hii unakuwa na mawazo mengi kwamba maisha yangu siyaelewi yanavyoenda, maisha yangu ni kama yamebadilika sana, maisha yangu mbona mimi sijielewi, mbona mimi sijitambui. Lakini jaribu kucheck, kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivichukulia kawaida, lakini vimekuwa vikiathiri pakubwa sana maisha yetu ya kiroho. Na maisha yako ya kiroho yakiathiriwa, maisha yako ya kimwili yanaathiriwa, kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni. Hata tu mwanadamu kuumbwa in first Genesis, katika Mwanzo 1, aliumbwa kwanza kwa njia ya roho. Ndio maana unaona kwenye 1 akaumbwa, kwenye Mwanzo 2 tena unakuja kusema Mungu akawaumba. Manake walianza kuumbwa rohoni kwanza. Sasa ni mafunuo nakupa mengine. Walianza kuumbwa rohoni. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa hiyo hata uharibifu wako wa maisha yako ya kimwili ambao leo hii unauona ulianzia rohoni. Na kama ulianzia rohoni, uwe na uelewa mpana kabisa na ujue wazi kabisa ya kwamba chochote ambacho kinaanzia rohoni kinaruhusiwa na wewe. Kinaruhusiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. The devil is coming to attack you spiritually. Anakuja kukushambulia kiroho, lakini ni lazima wewe ufungue mlango. Kwa anachokuja kukifanya ni kuintroduce kitu ambacho kitamsaidia yeye kuingilia maisha yako ya kiroho. When you allow it, anaingia. Anaingiza tabia zake. Anaingiza uharibifu wake. Anaingiza changamoto yake. Anaingiza mambo yake. Anaingiza mapepo yake. Unajikuta taratibu hivi vitu si vinaanzia rohoni. Sasa vinapokuja kuanza kudhihirika mwilini ndio unakuja kushtuka. But sometimes it becomes too late. It becomes too late. Kwa sababu vitu mpaka vinapoendelea kuota mizizi katika ulimwengu wa roho vinakuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Manake ni Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tujitahidi kwenye maisha yetu. Tujitahidi kwenye maisha yetu. Ni ibada ambayo tulikuwa tuna tamani tuombee mshahara, na tutafanya hivyo kwa sababu ni maelekezo ya Roho Mtakatifu, lakini naona Roho Mtakatifu ametuanzisha hapa. Wala usidhani kwamba tumepotea kwenye pointi yetu ama kwenye mafundisho yetu ama kwenye maombi yetu, kwa sababu hata mshahara pia ni moja kati ya eneo ambalo shetani amekuwa akilitumia kwa ajili ya kuwanasa watu wengi sana. Na nikwambie, watu wengi, jana nilikwambia asilimia zaidi ya 95, watu wengi sana wamekamatika hapa. Unahisi kwamba you live your life, unahisi kwamba you are too comfortable na mshahara wako, unahisi kwamba you are okay, lakini kumbe kuna namna shetani anaitumia ofisi yako kukukamata kwa njia ya mshahara. Shetani anaitumia ofisi yako kukuzuia kuendelea mbele kwa njia ya mshahara. Shetani anaitumia ofisi yako kuzuia maendeleo yako kwa njia ya mshahara. Mshahara ndo imekuwa moja kati ya mtego mbaya sana ambao unakamata watu wengi sana. Sasa sisemi ukimbie kwenye ofisi yako ama uachane na kazi yako. Haya huwa ni maelekezo maalum kabisa ya Roho Mtakatifu. Sisemi ukimbizane hivyo, hapana. Lakini kitu ninachotaka nikusaidie ni kwamba hata mshahara ulionao una uwezo wa kukupeleka mahali. Hata mshahara ulionao, pamoja na kwamba ukishaitwa mshahara, pesa ikishaitwa mshahara, huwa inakuja na tabia fulani. Huwa inakuja na tabia za kukukamata. Kwa sababu mshahara, nikupe hii siri, Mungu akusaidie uweze kuielewa. Mshahara ni ile fedha ambayo unapewa na mwajiri wako ama mtu anayekusimamia ama kukuongoza mahali, anakupatia ili uende nyumbani upate nauli ya kwenda nyumbani, labda upate nafasi ya kula, halafu iishe, kesho tena urudi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sasa hii unaweza ukaichukulia hata kwa mfumo wa mwezi mzima. Kwa unapewa hela ya kula ya kwenda nyumbani na kurudi mwezi mzima, halafu unajikuta inaisha, unarudi tena kuitafuta nyingine. Wengi wanaweza kama mashahidi na hiki ninachokizungumza. Jaribu kucheki mshahara wako. Jaribu kupima mshahara wako na matumizi. Sasa sisemi uchukie mshahara wako, lakini tunaenda kuombea mshahara wako. Kwa sababu wengi wamekuwa wakiishi chini ya maelekezo ya mshahara. Yaani mshahara ndo unakuwa una kauli kwenye maisha yako. We ni mtu wa kupata mshahara. Ni kweli kabisa unalipwa mshahara, lakini mbona madeni hayaishi? Mbona unapata mshahara lakini bado unakopa kwa mangi? Mbona unapata mshahara lakini bado unakopa madukani ili familia iendelee kuwa vizuri? Mbona una mshahara lakini bado unakopa, unachelewesha ada za watoto shuleni? Mbona una mshahara lakini bado madeni yanakuandama? Wengi ni mashahidi wa hiki ninachokizungumza. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana nataka tuanzishe huu utaratibu wa kuombea hivi vitu. Hivi vitu hii ni hekima ambayo Roho Mtakatifu ameileta. Tumestruggle, wamestruggle wazazi wetu kipindi kirefu. Amestruggle baba, amestruggle mama. Mwisho wa siku hata pension unayokuja kuipata, ile fedha yako ya uzeeni ambayo unakuja kuipata, pia mwisho wa siku hata haisaidii kitu. Kwanza bado utaipata kwa tabu, lakini pia haitakusaidia kitu, kwa sababu hata akili ya kuitumia haipo. Serikali imepambana kukutunzia na kuja kukupatia, lakini utafanya nini? Mwisho wa siku hata wazee wanakuja kuitumia vibaya ili kumaliza tu maisha yao. Lakini haikupaswa kuwa hivyo. Kwenye maisha ya kiroho we have to dominate. You understand? We have to dominate. Biblia ilituambia tangu mwanzo kabisa, mkatawale na kumiliki, mkatawale na kumiliki. Sasa lengo la mshahara ama kupatiwa mshahara ni wewe kutawaliwa na kumilikiwa, sio kutawala na kumiliki. Huenda nazungumza lugha ngumu sana, lakini Mungu akusaidie uweze kulielewa hili, kwa sababu Mungu hakutaki ukimbie kwenye kazi yako. Mungu hakutaki ukimbie kwenye ofisi yako ama uachane na huo mshahara, lakini anakutaka udominate, anakutaka utawale, uwe na mamlaka na hicho unachokipata. Hasa mamlaka hayapatikani kienyeji kwa sababu tayari mshahara una hayo mamlaka umeshawekewa na shetani. Kwa hiyo cha kufanya ni kuomba kwa ajili ya fedha ambazo unazipata mara zote, kama ni kila mwisho wa mwezi, kama ni baada ya muda fulani unazozipata, usichukulie kawaida, usizipokee tu na kuanza kuzitumia kienyeji. Ndio maana mwisho wa siku unajikuta unabaki kwenye same cycle ya mahangaiko. Ni kweli unapata mshahara lakini lazima utapita kukopa. Ni kweli unapata mshahara lakini lazima magonjwa yatainuka mwisho wa mwezi. Ni kweli unapata mshahara lakini lazima shida utapigiwa simu mwisho wa mwezi. Ni kweli unapata mshahara lakini something will happen ambayo inaleta usumbufu kwenye fedha ambayo umeipata, na unajikuta wewe you are not free kwenye salary yako. You are not free. Financially free haupo kabisa kwenye hilo eneo. We ni mtumwa. Na ndio maana kitabu cha Hagai kimeandika kwenye mshahara pale, anasema unapata mshahara lakini unautia mshahara wako kwenye mfuko uliotoboka. Manake it is like you get nothing. Mungu atusaidie sana. Haya ni mafunuo ambayo Roho Mtakatifu ameachilia kwa wakati. I didn't plan to say this. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikupanga, sikuandika, sikuwaza kuja kuzungumza haya mambo yote haya. Lakini kuna mahali Roho Mtakatifu anataka atusaidie. Kuna mahali Roho Mtakatifu anataka at least tuje tuanze mwaka vizuri, tukiwa na uelewa mpana, tukianza hizi ratiba za maombi kuombea mishahara yetu vizuri. Wengi tumejikuta tunakwama hapo. Even me, hata mimi nimeshawahi kuingia katika hili tatizo na natamani sana. Na ndio maana nakwambia una heri wewe. Natamani sana hata mimi ningepataga haya maarifa mapema. To pray for my salary. Tangu kipindi hicho. Lakini sikuwa na haya maarifa. Sikuwa na haya maarifa kabisa. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikikwambia mimi nakuletea vitu ambavyo Mungu ananifundisha, ananipa maelekezo. Manake kama nakuelekeza kuombea mshahara wako, manake mimi nilishawahi kuathirika, nimeshawahi kuwa mwathirika wa kutokuombea mshahara wangu. Na matatizo niliyaona. Watu wa nje walikuwa wananitazama nafanya kazi kwenye kampuni kubwa. Lakini reality, ukweli wa maisha yangu na mshahara wangu ilikuwa inajua familia yangu. The way maisha alivyokuwa magumu. Lakini unaingia kwenye geti la kampuni kubwa. Jioni unatoka kwenye geti la kampuni kubwa. Watu wakikutazama wanaona you are successful man. And they wish to be like you. Wanatamani kuwa kama wewe. Wanatamani kuwa kama wewe. Ndo hata maisha yako sometimes maybe hata wewe. Wengine wamesafiri wameenda mataifa mbali. There are some people kwenye family ama kwa marafiki, they wish to be like you. Hawajui hustling ambayo unaipitia huko ulipo. They don't understand. Hawajui. Sasa ni ukweli ambao mwisho wa siku unabaki nao mwenyewe. Ni ukweli ambao unabaki nao mwenyewe. Lakini ni maumivu over maumivu over maumivu. It is not about nchi gani uliopo. Sio tu labda upo kwenye nchi tajiri ama nchi ya waliofanikiwa, but you are not successful. Kazi unazozifanya hazikupi kile unachostahili. Hazikupi kile unachostahili. Umekuwa ni mtu wa kupewa ili usife njaa, urudi tena kazini. Wengine mpaka wanatengenezewa lunch maofisini ili ufanye kazi vizuri. Listen to me. What you do, unachokifanya ni kweli unalipwa kwa unachokifanya, lakini unachokifanya kina thamani kubwa sana. Sometimes zaidi hata ya malipo unayoyapokea. Kina thamani kubwa sana. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili.
Kina thamani kubwa sana. Sasa sikutaka tuingie straight away kwenye maombi kuombea mshahara bila kupata haya maarifa, kwa sababu hata kuomba wakati mwingine bila maarifa tunaweza tukajikuta tunaomba kienyeji, tunaomba kidogo kidogo, tunaomba kawaida, tunaomba kawaida. Lakini ukishajua tatizo, msingi wa tatizo, ukishajua msingi wa shida, mizizi ilipo kwenye tatizo, you will pray harder. Utaomba kwa nguvu, utaomba kwa kumaanisha, utaomba kwa mzigo. Na ndio maana hata haya masaa 24 ya maombi ambayo nilikwambia awali, nilikushirikisha, ndo yakupe nguvu tunapoingia kuombea haya mambo. Ndo mfungo ambao utakupa energy ya kuingia kwenye maombi, kuombea jambo hili serious. Nisikilize nikwambie kitu, kuombea jambo hili serious. We ni mtu wa kulipwa iko kiasi mpaka lini na bado hakikutoshi? We ni mtu ambaye utaendelea kupokea lawama kwenye familia mpaka lini, wakidhani kwamba hauwajali, kumbe ukweli unachowatumia ndo unachokipata. Sometimes hata ubaki na kitu huko, umekuwa unatuma kila kitu, unatuma kila kitu, unatuma kila kitu, lakini lawama bado haziishi kwenye familia. We ni mtu ambaye utaishi kwenye hiyo cycle mpaka lini? Kwa sababu sometimes if you are not free financially, ukweli ni kwamba hautakuwa huru kwenye mambo mengine. Hautakuwa huru kwenye muda, na ukikosa uhuru kwenye muda hautakuwa huru na Mungu wako, kwa sababu Mungu anataka muda pia. Mambo mengine anataka muda. Unatumikishwa kwenye mazingira ambayo haya produce kitu chenye faida kwenye maisha yako, but still uko mbali na familia yako. You miss your family sometimes. You miss your kids. You miss your mom, you miss your dad. Umeenda mbali. You miss your country. Umesafiri, umeenda mbali. You miss some moments ambazo mlikuwa nazo kifamilia, lakini uko mbali unatafuta, na wala hatukulaumu. Sasa unachokitafuta basi at least kionyeshe matokeo, na tuwe na mipango, watu wa Mungu. Hatujaumbwa kuajiriwa for the rest of our lives. Hatujaumbwa kuajiriwa maisha yetu yote. Hii iwe njia ya kukupeleka hatua fulani, unakuwa na mikakati kukupeleka hatua fulani, alafu kishafika kwenye hiyo hatua, basi kuna kiwango unakuwa umekitengeneza, kuna akili umeipata, kuna skills umeacquire, kuna knowledge umepata, una move, unatengeneza mfumo mwingine wa maisha yako. Sasa sometimes ni maneno ambayo mabosi hawapendi kuyasikia, kwa sababu they always need to use you. Wako na furaha kukupata wewe ili waendelee kukutumikisha. Unapoona bosi ana furaha na wewe, it is not about you. It is about your energy. Acha kufanya kazi ama lala nyumbani uone kama utaendelea kuwa na furaha na huyo bosi. It's not about you. Kwa kicheko cha bosi, it is not about you. Kicheko cha kiongozi wako kazini, it is not about you. Ni kwa sababu tu una energy ya kufanya kazi. Wangapi leo hii, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, walikuwa wanategemea kazi zao, wakapata maradhi, wakaugua tu kidogo, wakapumzika tu kidogo nyumbani, na ruhusa wameomba, hata vyeti vya hospitali wamepeleka, walipewa tu pole na ofisi, lakini walikaa muda fulani ofisi, wakamreplace huyu mtu. Wangapi? Wangapi? Hizi historia unazo, mtu wa Mungu, kwa sababu ni vitu vinavyotokea kwenye jamii zetu. Hizi historia unazo. Replacement zimefanyika sana kwa sababu tu ulisafiri kwenda kuuguza, akawekwa mtu mwingine. Mapengo yanazibika. Wanasema pengo lako halizibiki, mapengo yanazibika. Unatoka anaingia mtu mwingine. Maana yake ni kwamba Yaani wewe ndo, sio kwamba ndo ulikuwa kila kitu hapo. Hasa kama ofisi inakuchukulia hivyo, basi ishi ukiwa na akili hiyo. Sijakwambia, listen to me. Sijakwambia uikimbie ofisi yako, uachane na kazi yako. But we have to pray. Na itafika mahali tuanze kuomba. Thank you, asante Roho Mtakatifu. Kuna kitu nakumbushwa. Itafika mahali unapoomba kwa ajili ya kazi, omba kwa ajili ya mazingira ya kazi. Kwa sababu sometimes hata mazingira ya kazi yanaweza kawa mtego wa kukutoa kabisa kwenye ratiba yako na Mungu. Mtu tu tumekuwa busy, I need job, tunaomba kwa ajili ya kazi, tunafunga na kuomba 24 3 days kavu, tunafunga na kuomba, tunataka kazi, Mungu nisaidie nipate kazi. Hatuombi kwa swala la mazingira ya kazi yawe conducive, mazingira ya kazi yawe mazuri kwetu. Hatuombi kwa ajili ya mazingira ya kazi yatufeve. Hatuombi kwa ajili ya mazingira ya kazi yatupe muda na Mungu, lakini tunaomba tu kazi. Na ndio maana wengi wanapata kazi lakini inakuwa mtego. Wengi wamepata kazi wameacha ratiba za kanisani. Wengi wamepata kazi wameacha kumtolea Mungu. Wengi wamepata kazi hawana ratiba ya kusoma Biblia. Wengi wamepata kazi hawana ratiba za kufunga. Ukiwagusa wanakwambia they are too busy. They are too busy. Hawawezi wakafunga. Kazi ni ngumu sana. They are too busy. Hawawezi wakapata muda wa kusoma neno la Mungu. They are too busy. Wako busy na kompyuta. Wako busy kuzalisha. Wako busy. Kampuni inawategemea. Sasa huyu mtu anahisi he is successful. Oh, she is successful. Hauko successful. You are not. You see yourself, unajiona uko busy but you are not successful. Haujafanikiwa. You are destroying your life, mtu wa Mungu. Unapokuwa busy kiasi kwamba hauna muda na Mungu, you are destroying your life. Na wengi sana imewakuta hii. Wengi sana. Hoping kwamba you are making money. You are making money. You don't know even your tomorrow. Tuachane tu na kesho. Haujui hata masaa mawili kutoka sasa utakuwa nani. Unamsahau Mungu kwa ajili ya hizo laki ngapi, milioni ngapi ambazo unazitengeneza. You don't have time to pray, time to read your Bible, time to meditate the word of God. Hauna muda na Mungu. That is the problem. That is the problem. Mungu hakuruhusu upate kazi ili uachane naye. Na tumekuwa tukitengeneza hatari hata kwenye kazi zetu kwa sababu zinachukua nafasi ya Mungu. Sasa it is better, Mungu anaona it is better niiue kazi yako, nikuachanishe na hiyo kazi kwa sababu I need to have you. Nataka nikupate wewe. Mwanangu, Biblia inasema mwanangu, nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Biblia inazungumza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mungu akusaidie sana. Sio kitu cha kawaida. Na nataka nikwambie siri moja. Hata hapa shetani amekasirika sana. Wewe kupata neema ya haya maarifa, shetani amekasirika sana. Shetani amekasirika sana. Shetani hapendi ili shetani akutumikishe, ili shetani akutumikishe, huwa anahakikisha haupati maarifa sahihi. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, destroying, wanaangamizwa, lack of knowledge. Manake ungekuwa haujakosa maarifa usingeangamizwa. Mtu ambaye ana elimu na maarifa na ufahamu kwa jambo fulani, that is powerful someone. Hata Biblia inazungumza huyu mtu anakuwa na nguvu, lakini without knowledge, no knowledge no power.
Hautakuwa na nguvu. Kwa hiyo shetani anawatumikisha sana. Kwa hiyo wewe kupata haya maarifa, shetani imemkasirisha sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo shetani hapendi watu kupata maarifa. Nisikilize nikwambie kitu. Shetani anaweza akakuruhusu uombe bila maarifa kwa sababu hautaomba vizuri. Kwa hiyo hautamdhuru wala hautamuumiza, hautamsumbua. Anaweza akakuruhusu uombe bila kupata maarifa. Lakini ni ngumu sana shetani kukuruhusu uombe ukiwa na maarifa. Tayari ukiwa unajua kabisa I'm going to pray for this. Ninauelewa kuhusu mshahara sasa, ninauelewa kuhusu kazi yangu sasa. Nao sasa ninapiga magoti kumwomba Mungu kwa ajili ya mshahara wangu. Ni kitu ambacho shetani atakipiga vita sana. Kwa sababu once you open up your mouth, energy ambayo unairelease, that power, ile nguvu ambayo unaiachilia once pale ambapo unafungua kinywa chako kuomba, huwa ni tetemeko kwenye ulimwengu wa adui. Huwa hatuoni matokeo tunapoomba, ndo maana tunadharau maombi. Niliwahi kukuandikia hivi. Haujui tu. Natamani siku moja hata Roho Mtakatifu akuonyeshe, sijui kama inawezekana kuonyesha akusaidie. Natamani akusaidie. The way ambavyo mapepo yanatetemeka yanakimbia. The way ambavyo kwenye ulimwengu wa giza moto wa Roho Mtakatifu unawaka. Unapopiga magoti, unapofungua kinywa chako kuomba, unapofungua Biblia yako kusoma, kuna vitu unavihatarisha, tatizo haujui. Sasa unapokuwa busy na mambo yako mengine, shetani anapata afadhali, anafurahi. And they enjoy wewe kuwa busy. Na ndio maana ataendelea kukukeep busy kwenye mambo mengi ili usipate muda wa kumpiga. Usipate muda wa kumpiga. Ni siri nakupa. Bwana Yesu asifiwe. Swala la mshahara, swala la kipato ni swala pana sana, sijalimaliza. Lina maelezo mengi sana, sijamaliza. Tunapaswa tuzungumze kwa upana sana, sijamaliza. Maana inabidi nikiwe kitu endelevu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu hajakuumba duniani, hajakuleta duniani, hajakutunza kuanzia utoto mpaka utu uzima, mpaka umefika hapa, ili kuja kubaki tu kutegemea mshahara wa mtu fulani ama kuja kuajiriwa tu mahali fulani, alafu maisha yako yaishie hapo. No, safari bado inaendelea. Safari bado inaendelea. Mungu anaposema nitabariki kazi za mikono yenu, ni kazi ipi ya mikono yako ambayo you own, unaimiliki ili Mungu aweze kuibariki? Ni kweli unafanya kazi za watu wengine, Mungu anakubariki, lakini it is not yours. Nisikilize nikwambie, usije ukafanya maamuzi yoyote bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usikimbie kazi yako. Tunaombea mishahara yetu. Mungu atupe neema, mishahara iweze kutosha, mishahara isigeuke mwiba kwenye maisha yetu, mishahara isigeuke mitego, mishahara isitutengenezee madeni. Imagine how come you inakuwaje unategemea huo mshahara wakati tu unauchukulia mkopo, yani una pre salary, sijui inaitwaje. Yani unaomba paka ofisi ikulipe mapema kwa sababu mshahara uliopita umeshaishaga muda. Kwa hiyo mpaka ofisi inaanza kukusaidia na kulipa tarehe 20 siku 15, inakulipa mapema alafu itakukata. Imagine. Asa ni maisha ambayo mimi sikusimulii tu, hata mimi nimewahi kuyaishi. Sasa ndo maisha ya aina gani? Hayo maisha hautakuwa na maendeleo. Kwa hayo maisha hautajenga. Kwa hayo maisha hautaanzisha biashara yako.
Kwa hayo maisha, kuendelea tu kuwa comfortable, you don't pray, uombi kuhusu mshahara wako, your salary, utaendelea kuishi kwenye hiyo cycle mpaka unazeeka. Na kumbuka ni kazi ambayo sio kwamba watoto wako watakuja kurithi. Wewe ukishamaliza shughuli imeisha. Asa tutawarithisha watoto wetu kitu gani? Kwa sababu ni lazima, hata Biblia inazungumza, ni lazima tuache urithi kwa vizazi na vizazi. Tutakapoombea mishahara yetu, manake Mungu atatusaidia. Mishahara itatumika vizuri. Adui hataingilia kati kwenye mishahara yetu. Manake tutapata, tutatumia vizuri. Sasa kuna watu kabisa mpaka wanakwambia nakosa kutoa fungu la 10. Sasa huyu ndo, hili tatizo ndo kubwa kuliko maelezo. Yaani kama umefika kwenye hayo mazingira, sijui nikwambie nini. Tatizo lako ni kubwa sana. Tatizo lako ni kubwa sana. Unaona shetani vile alivyo na nguvu. Usipokuwa makini, unaona tatizo lako ni kubwa sana. Yaani mpaka mtu anasema hata sasa natoaje fungu la 10 hapa? Natoaje zaka? Ngoja tu niipeleke nikalipe madeni, ngoja tu nipeleke nikalipe, ngoja tu nipeleke. Unaona shetani alivyo na nguvu za kukutumikisha. Sio kwamba upati mshahara, unapata. Sasa tutakapoombea mishahara yetu, cha kwanza utakuwa na uwezo wa kumkumbuka Mungu wako kwa zaka na matoleo mengine. Baada ya hapo Mungu atakufanikisha hata kwa hicho hicho unachokipata. Utashangaa kuna maendeleo. Mbona watu wapo wanaoombea mishahara yao na matokeo tunayaona? Mnapata hicho hicho, hicho hicho mnapata pamoja, hicho hicho, lakini mwenzako atanunua kiwanja. Mnapata hicho hicho, lakini mwenzako atanunua usafiri fulani kwa ajili ya biashara. Mnapata hicho hicho, lakini mwenzako anasomesha watoto shule nzuri. Mnapata hicho hicho, mwenzako anaombea. Mwenzako anaombea. Unaweza ukahisi huyu mwizi anaibia kampuni. No, anaombea. Mimi sizungumzii waizi wanaoibia kampuni, hao wanajua wenyewe. Mimi nazungumzia those who pray, wanaoombea mishahara yao. Maana hata wewe ukiombea mshahara wako, hata ukiombea mshahara wako leo hii, Mungu atakusaidia. Utajikuta huo huo mshahara ambao ulikuwa huwezi kufanya maendeleo, unaanza kufanya maendeleo. Unaanza kufanya maendeleo. Kwa hiyo maombi haya yatatusaidia tusitumikishwe na mishahara, bali tuitumikishe. Yaani sisi ndo tuitumikishe mishahara. Mishahara isitutumikishe sisi. Lakini pia sababu ya kuombea mishahara yetu ili ituzalie na kutuletea maendeleo. Tuone maendeleo kwenye mishahara yetu. Yaani leo hii nikikaa nimefanya kazi miaka 5, nikitazama nyuma naona kweli kuna msingi fulani nimeuweka, kuna jambo nimeliweka, kuna watoto nimewasomesha shule nzuri wamefika mbali, kuna nyumba nilikuwa naijenga imekamilika, kuna kitu nilikuwa nakifanya, kuna biashara sasa imekuwa vizuri. Ukitazama nyuma, lakini kuna watu wana miaka 5, wana miaka 6, sometimes even 10 years, lakini when they look back, wanapotazama nyuma hawaoni chochote, hawaoni chochote. What are you doing there? Unafanya nini hapo? Kwa hiyo tunaombea mishahara yetu ili ituzalie maendeleo na ituletee maendeleo. Tunaombea mishahara yetu ili isiamshe kiu ya dhambi ndani yetu. Kwa sababu kuna watu shetani amewatega sana. Wakipata tu mshahara ndo watu ambao wanaanza kushinda baa. Waulize wa mama wengi wanapitia hiyo shida kwa waume zao. Kipindi chote anakuwa ni mtu mwema, mtu mzuri kabisa, amenyoka, amesimama hivi, anampenda hata Mungu, amenyoka kabisa. Lakini mshahara ukiingia tu ndo siku hiyo hatarudi nyumbani. Ndo siku hiyo ataanza kutafuta wanawake wengine. Ndo siku hiyo ataanza kutafuta vitu vingine. Yaani kuna uharibifu tu ataanza kuruhusu kwenye maisha yake. But the problem ni mshahara. Lakini pia tunaombea mishahara yetu ili iwe sababu ya kumkumbuka Mungu. Wengi wakipata mishahara wanamsahau Mungu. Wakipata fedha fulani, pesa fulani ikipita kwenye mikono yao, wanamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni maombi ya mwendelezo.
Tunaomba leo. Nitaomba kwa ufupi kwa sababu nimekupa maarifa kwa muda mrefu sana. Na huwa sipendi tukae sana mtandaoni muda mrefu, najua ni matumizi ya bando, internet na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitaki tujisahau sana, sitaki tujisahau sana, hilo nalielewa. Na ndio maana huwa natamani sana twende on time. Kwa hiyo nitaomba kwa ufupi, lakini nitakwambia lini tunaendeleza haya maombi. Manake kwenye msimu wa pili ama kwenye part 2, sehemu ya pili, itakuwa ni maombi zaidi kwa sababu nimesha kufundisha zaidi. You understand? Nisinge kuombea tu na tusingeomba tu bila kuyajua haya maarifa, ungeomba nini? Ungeombaje? Kwa hiyo tushukuru kwanza kwa sababu tumepata haya maarifa, lakini tutaomba kwa ufupi kwa sababu ya muda, lakini kwenye sehemu ya pili, sehemu inayofuata, ndio tutaomba vya kutosha sana. Tutaomba vya kutosha sana mpaka ile mikono ambayo inakupa, kwa wale ambao wanapokea keshi, ile mikono ambayo inakupa pia lazima tuiombee. Wakati mwingine wanakupa lakini kuna vitu ametamka, amezungumza. Kwa hiyo ni kama tu anakupa lakini vinarudi kwao. Hata wale wanaosaini ili uweze kupokea fedha yako, tutaomba kwa ajili ya hizo saini. Kuna mtu ananielewa? Benki ambazo zinapokea mshahara wako, tutaomba kwa ajili ya hizo benki. Ni benki ambazo pia adui amekuwa akitumia. Niliwahi kukupa huu ushuhuda, mwenzetu tuko naye hapa madhabahuni kabisa, na anafanya kazi benki. Anasema kuna siku ameoteshwa kabisa, ameoteshwa hii ndoto. Kwenye mlango wa benki watu kuingia na kutoka, kuna shimo refu sana. Watu wanavyoingia wanatumbukia, kuna shimo refu sana. Hasa kwenye ulimwengu wa roho wanatumbukia, lakini kwenye ulimwengu wa mwili you feel comfortable, unaona kawaida. Unaona tu unapita, kuna carpet, unapita, unatoka, lakini kuna shimo. Sasa nisikilize nikwambie kitu. You are not safe, hauko salama kwenye hii dunia. You need God, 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 you need God. You need God kwenye maisha yako yote, you need God. You are not safe. You are driving. Haujui barabarani watu wamezungumza vitu gani. Haujui barabarani adui ametega vitu gani. You need God, unamhitaji Mungu. Kwenye hiyo mishahara unayoipata, you need God. Watu wanatamkia hizo fedha, wanatamkia. Ni kweli fedha ndo jawabu la mambo yote, lakini pia ni msingi wa uovu. Na ndo maana wengi wakipata fedha tabia zinabadilika. Tabia zinabadilika. Wanamsahau Mungu, wanaanza kuinua tabia za ajabu kwenye maisha yao. No, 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 no. Hatupaswi kukichukulia kawaida hichi kitu. Hatupaswi kukichukulia kawaida kabisa. Kwa hiyo hata benki tutaziombea ambazo zinapokea fedha zetu ama tunapeleka kutunza, tutaombea. Mitandao ambayo inatumika kusafirisha fedha zetu tunazotumiwa wakati mwingine, tutaombea. We have to pray. Tutaombea mpaka, hili ni zoezi endelevu, tutaombea mpaka ofisi zetu, viti tunavyokalia. Wewe ukinyanyuka hapo ukiondoka, hiyo nafasi inagombewa sana. Kuna watu wanakuja wanatamkia kitu hicho kiti. Na hata kabla wewe kukaa kuna mtu alikaa hapo. Unajua aliondokaje? Haupaswi kuwa comfortable tu kwenye hiyo ofisi kwa sababu kuna vioo unafungua, kuna AC uko comfortable. Lakini kuna mtu aliwahi kukaa hapo, kwa nini aliondoka? Aliondokaje? Na aliondoka salama. Hakuzungumza vitu hapo. Unashangaa tu mambo yako hayaendi, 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 hayaendi. Kuna changamoto nyingi sana makazini. Kuna changamoto nyingi sana makazini. Na shetani hapendi ujue hivi vitu. Shetani hapendi. Shetani hapendi kabisa. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Kwa hiyo naomba nikuombee kwa ufupi, lakini sehemu ya pili maombi yanaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante. Ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umeuruhusu nisimame mbele ya watu wako kwa njia hii ya mtandao, mahali popote ambapo wamepata neema ya kunisikiza. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Umeruhusu jambo hili, sio kwamba tumechelewa. Huu ni wakati wako sahihi pia, kwa sababu hata ibada hii ni wewe umeiruhusu, ni wewe uliiandaa hata kabla ya misingi ya ulimwengu. Ulijua tarehe ya leo, siku ya leo, mtumishi wako nitasimama mbele ya mama huyu, mbele ya baba huyu, mbele ya kijana huyu, mbele ya binti, mbele ya baba, mbele ya watu hawa, na nitazungumza vitu hivi. Ulijua kabisa kuna siku tutafanya haya mambo. Kwa hiyo wala hatujachelewa, wala hatujachelewa, wala hatujachelewa, kwa sababu kuna jambo una uwezo wa kulifanya kuanzia sasa, nasi tukaona msaada wako. Asante kwa ajili ya mafundisho haya. Ninakuomba Mungu yakapate kibali kwenye fahamu zao.
Ninakuomba Mungu, adui asitoe hata neno moja kwenye haya mafundisho. Ninakuomba Mungu, mafundisho haya yakawe na impact kubwa kwenye maisha yao, kwenye kazi zao. Ukawasaidie wanaotakiwa kupata msaada wa haraka sana, ukawasaidie. Wewe unawajua. Wanaotakiwa kupata msaada wa haraka sana ukawasaidie, unawaona. Wanaotakiwa kupata msaada wa haraka sana ukawasaidie, unawatambua, unawatambua. Ukitazama mioyo yao, ukitazama kazi zao, ukitazama maisha yao, unawajua kabisa. Bwana, ninawaweka mikononi mwako, ninawaweka mikononi mwako. Ratiba hii ya kuombea mshahara, ratiba hii ya kuombea fedha tunazozipata kutokana na kazi tunazozifanya. Ni kweli fedha, lakini imekuwa inakuja na tabia mbalimbali. Ni kweli fedha, lakini imekuwa inakuja na mifumo mbalimbali, na adui amekuwa akitengeneza mitego hapo katikati. Tunajikuta ni sisi ambao hatuna maendeleo lakini tuna mishahara. Tunajikuta ni sisi ambao hatujengi lakini tuna mishahara. Tunajikuta ni sisi ambao maisha hayabadiliki lakini tuna mishahara. Tunajikuta ni sisi ambao familia zinateseka lakini tuna mishahara. Tunajikuta ni sisi ambao tunaendelea kupata tabu mara zote kwenye huu ulimwengu lakini tuna mishahara. Faida ya mishahara ni nini? Faida ya mishahara ni nini? Wengi wanapata mishahara lakini wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Adui amekuwa akiwadanganya kwa mambo mengi sana. Adui amekuwa akipumbaza akili zao. Adui amekuwa akifumba ufahamu wao, wanashindwa kuelewa. Na wengi umekuwa ukiruhusu hata fursa zipite mbele yao na wamekuwa wanaogopa. Wengi fursa zinawapata na zinawafuata mpaka makazini, lakini wanaogopa kuchukua hatua, hoping kwamba wataishije bila mshahara. Wanasahau kabisa, Bwana naomba uwasaidie. Wanasahau kabisa kwamba hata bila mshahara walikuwa wanaishi, waliwahi kuishi hata bila huo mshahara. Wanasahau kabisa kwamba una uwezo wa kuwalea, una uwezo wa kuwalea. Umewahi kuambia na unaendelea kuambia kwamba wasijisumbue kwa jambo lolote. Maanake ni kwamba you are care, unajali sana maisha yetu, unajali sana maisha yao. Wao wamekuwa wakidhani ya kwamba mshahara ndo kitu pekee ambacho kitawafanya wa sustain katika haya maisha. Wanasahau kwamba imewapasa kuenenda kwa imani, maana pasipo imani haiwezekani kukupendeza wewe. Asante kwa sababu Bwana unakwenda kufungua fahamu zao sasa, maana kuna fursa nyingi zitaanza kufunguka. Ninaomba kuanzia Disemba hii kuna fursa nyingi zitaanza kufunguka, na nyingine utazipitisha kabisa hata kwenye meza zao za kazi, zingine utazipitisha kabisa kwenye macho yao, zingine utazipitisha kabisa mbele yao, utazipitisha kabisa. Mungu asaidie. Hawa ndo watu ambao wakazichukua hizo fursa, ndo watu ambao wakatap hizo fursa, maana zinakwenda kuwafaidisha, zinakwenda kuwapa manufaa, zinakwenda kuwapa malengo mapya, zinakwenda kuwapa maendeleo makubwa sana. Wasaidie wasijifungie ndani ya boksi la mshahara, wasijifungie ndani ya boksi na kuogopa kufanya mambo mengine mengi, wasijifungie ndani ya boksi na kuogopa kufanya biashara, wasijifungie ndani ya boksi na kuogopa kufanya uwekezaji, hata uwekezaji na fursa mbalimbali ambazo zinakuwa zinapita mbele yao. Bwana, na ukawasaidie zikawe sahihi. Maana yake kwamba unaenda kuinua watu sahihi ambao watakuja kumshika mkono na kumconnect kwenye uwekezaji na kumconnect kwenye biashara na kumconnect mahali ambapo ni wewe Kristo mfalme umepakusudia kwa ajili yake. Ninaomba, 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 ninaomba. Hawa ni watu wako Bwana, usiwaache. Ni kweli wameteseka muda mrefu, usiwaache. Ni kweli wamepitia magumu muda mrefu, usiwaache. Ni kweli wamesafiri mataifa ya mbali, usiwaache. Ni watu ambao wamekuwa wakibadilika, wakibadilisha kazi kutoka hapa kwenda hapa, hapa kwenda hapa, hapa kwenda hapa, na bado hakuna maendeleo, hakuna mafanikio yoyote. Bwana usiwaache. Bwana usiwaache. Unayesikiliza maombi yangu, na mara zote umekuwa ukisikiliza maombi yangu, umekuwa ukijibu maombi yangu, ninawaombea hawa watu. Ninawaombea hawa watu. Wamekwama mpaka kutolea sadaka madhabahuni, wamekwama mpaka kutoa mafungu ya 10. Sasa watafanikiwa vipi? Watafanikiwa vipi? Bwana naomba ukawasaidie, ukawasaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ni wewe. Sante kwa sababu umewakumbuka watu wako. Sante kwa sababu unawatendea wema wako. In the mighty name of Jesus I pray. In the mighty name of Jesus I pray. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Kwa jina la Yesu, adui hana nafasi tena kwenye mishahara yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, hakuna roho za chuma ulete ninazikataa. Hakuna roho za mapepo, sijui fedha za majini, sijui nini, hakuna, hakuna, hakuna. By the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu tunazitakasa fedha zetu, tunatakasa mishahara yetu. Haijalishi imetokaje huko, imetamkiwa, imenuiziwa. Tunapoipokea kwenye mikono yetu, tunapopokea kwenye akaunti zetu, zinakuwa zimetakaswa kabisa na zinakuwa ni fedha takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya watoto wako ambao wanaanza kuona mabadiliko. Now they have to see changes. They have to see changes. Katika jina la Yesu ninaomba. Wewe una nguvu Bwana na una uwezo wa kuwasaidia. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Kwanza kabisa kwa kushiriki hii ibada. Ni moja kati ya ibada kubwa na ya muhimu. I wish you could understand. Ni moja kati ya ibada kubwa na ya muhimu. Ukipata hata muda wa kuirudia tena hii ibada kuisikiliza, take that time. Unaweza ukashare kwa watu wengine. Take the link. Watumie wengine. Watu wapate huu msaada. Dunia inazidi kuathirika. Na sisi ndo watu wa kuleta ukombozi. Hasa tukiendelea kufungiwa kwenye hivi vitu, tutaletaje ukombozi? Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Nilikwambia sehemu inayofuata tutaomba kwa ajili ya ofisi, tutaomba kwa ajili ya mikono ambayo inatupatia mishahara, mikono ambayo inatia sign sisi tupate mishahara. Tutaomba ili tusitumikishwe na mshahara. Tutaomba ili mishahara yetu ilete na ituzalie maendeleo. Tutaomba ili mishahara wakati mwingine isilete chachu ya dhambi ndani yetu. Tutaomba kwa undani kabisa ili mishahara pia iwe sababu ya kumkumbuka Mungu wetu. Ni vitu vingi sana ambavyo tutapita navyo, na nitakufundisha kimaandiko kabisa. Nitakuja kukusomea, kuna mahali nitakusomea, nitakuonyesha Isaya ameandika, Isaya ameandika. Nitakuja kukuonyesha mahali kabisa kabisa, na utagundua kwamba we need to pray na mafanikio yako mbele yetu. Yaani ni swala la kuomba, alafu Mungu anatuingiza kwenye ushindi wetu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza umejiunga nasi madhabahuni, tunakupenda na unaweza ukaendelea kubaki pamoja nasi. Nambari yetu ya simu ni hii hapo. Unajiunga kwenye group la WhatsApp. Ni group ambalo hatuchati, hatujaruhusu kuchati. Ni group ambalo pia tuna share tu maombi, mafundisho, mistari ya Biblia, inatosha. Inakuwa tu hivyo ili tusiweze kutoka katika uwepo wa Mungu. Wakati mwingine chatting nyingi zinakuwa zinaharibu uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. You can join ulimwenguni kote popote ulipo. Maombi hayana mipaka. We can pray for you. Tunaweza kukuombea kabisa mahali popote ulipo. Tunakufundisha neno la Mungu taifa lolote ulipo. Wewe ni mtu ambaye haujaletwa kwenye hii madhabahu na haujasikiliza hii ibada kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe. Sikiliza hili neno. Mungu ana makusudi na wewe na yupo tayari kukusaidia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutunze. Ninakuombea. Unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nambari ya simu hii hapo. Nitumie tafadhali, niandikie tu message. Unaweza ukanipigia nisipopokea, niandikie tu message kwamba unahitaji kumpokea Yesu. I will pray for you. Nitakuombea popote ulipo na Kristo ataanza kufanya kazi pamoja na wewe. Wakati mwingine haya mambo yanaweza asitokee akawa mageni kwako kwa sababu haujampokea Kristo kwenye maisha yako, lakini ukifanya hivyo maanake sasa utaanza ku see changes, utaanza kuona mabadiliko na Mungu anakwenda kukutetea. Kwa sasa nikutakia wakati mwema. Hongera sana kwa kushiriki ratiba ya mfungo. Kila Ijumaa tuna hizi ratiba za mfungo wa masaa 24, lakini maombi ya mshahara ni kila mwisho wa mwezi. Ni kitu ambacho tutaendelea nacho. Lakini sehemu ya pili haitakuwa mwisho wa mwezi. Sehemu ya pili ya kuombea mshahara wetu mapema tu nitakutangazia kwenye grupu letu la WhatsApp. Mungu akutunze na nikutakia usiku mwema na wakati mwema pia. Shalom.